Na katika uzao wa ng'ombe wako na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako. Mstari wa 14. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. 9. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, nawe na uzao wako. Mstari wa 20. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mesema maamuzi yako ya leo ndiyo yanayotengeneza kesho yako iweje. Naomba nisikilize kwa makini. Yaani huo kimya uwe kunisikiliza kwa makini. Amen.
Amen.
Tumesoma maandiko hayo kwamba kinywa cha mtu kimebeba hatima yake ya maisha. Na ndio maana nasema kwenye kinywa cha mtu kunaweza kukapatikana uzima, lakini kwenye kinywa cha mtu hicho hicho inaweza kupatikana mauti. Kwenye kinywa cha mtu inaweza kupatikana laana, na kwenye kinywa cha mtu inaweza kupatikana baraka. Itategemeana ni kitu gani ambacho anakitoa kwa wakati huo ndani ya kinywa chake. Kwa sababu anasema nimekuwekea mambo mawili mbele yako, laana na baraka. Lakini Biblia inasema chagua baraka, chagua uzima, katika hali ya kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kumcha yeye na kumtumikia yeye. Huyo ndiye aliye na uzima, huyo ndiye aliye na baraka, ndiye aliye na ushindi. Kwa hiyo kinywa cha mtu kinapofika mahala pa kutengeneza jambo, lile jambo lazima litokee. Ukitengeneza kwenye kinywa chako jambo la kushindwa, lazima utashindwa. Ukitengeneza kwenye kinywa chako jambo la ushindi, lazima ushindi utatokea kwako. Mimi asubuhi ya leo nimejitengenezea ushindi, na ni lazima nitoke mahali hapa nikiwa nimebeba ushindi. Haleluya.
Amen.
Jamani, amina.
Amina.
Kwa hiyo kwenye kinywa chako kuna hatima ya maisha yako. Vile mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu alisema sio vitu vinavyotoka nje vinavyomtia mtu unajisi, bali ni vile vitu vinavyotoka ndani. Haleluya. Jamani, amina.
Amen.
Kwa sababu ndani huku inategemeana kunatoka nini. Lakini pia akasema vile vitu vilivyoujaza moyo wa mtu ndivyo vinavyotoka kinywani. Kwa hiyo ndani ya moyo wako umejazwa nini? Kama umejazwa hofu, utaishi kwa hofu. Kama umejazwa mashaka, utaishi kwa mashaka. Kama umejazwa wasiwasi, utaishi hivyo. Lakini kama umejazwa ushindi, utaishi kwa ushindi.
Amen.
Kama umejazwa imani, utaishi kwa imani. Kama umejazwa roho ya matumaini, utaishi kwa matumaini makubwa ya kumwona Mungu kwenye maisha yako. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Na ukisema unajenga kama huna nyumba, lazima utajenga. Lakini ukifika mahali ukisema sisi kwenye familia yetu ni masikini, ndivyo tulivyo kutoka babu mpaka mimi, hakuna aliyejenga nyumba nzuri, hicho unachokikiri ndicho Kitakachotokea. Ukisema kwenye familia yetu sisi hakuna mtu ambaye anasoma mpaka kwenye vidato vya huko juu, yaani hakuna anayefika huko, wote wanaishaishia mahali fulani. Ukiendelea kuumba neno hilo nafsini mwako na kwenye kinywa chako, na ndivyo itakavyotokea hata kwa watoto wako. Hakuna atakayevuka. Na wewe ndiye ambaye utakuwa umewatengenezea mazingira magumu na mabaya hata uzao wako. Sasa hiyo ni hali mbaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kama na wewe ulikuwa umetengenezewa mazingira na familia yako na ukoo wako, sasa umeingia kwenye ukoo mwingine, unatakiwa uonyeshe mabadiliko, kwa sababu ukoo huu wa Yesu Kristo wenyewe ni ukoo wa kushinda, wenyewe ni ukoo wa mafanikio, wenyewe ni ukoo wa kuvuka, wenyewe ni ukoo wa kuona utukufu wa Mungu, wenyewe ni ukoo wa kuona matendo makuu ya Mungu. Haleluya! Lakini kama utabeba mambo ya ukoo wako ule wa kimwili ukatembea nayo huku, utashindwa tu. Vile mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona kushindwa utashindwa. Ukiona kuvuka hata katikati ya mambo magumu utavuka tu. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Ukiona kwamba nyumba nimejenga, utakuta tayari umefika wakati umejenga. Haleluya. Ukiona mwanafunzi kwamba sasa hivi yani mwanafunzi yuko kwenye shule ya msingi au yuko form 1, form 2, form 3, lakini anajiona tayari amefika chuo kikuu, anajiona tayari anamaliza digrii yake ya kwanza, anajiona tayari anaingia kwenye digrii ya pili, anajiona tayari anaingia kwenye PhD. Ndivyo itakavyokuwa. Haleluya. Jamani, haleluya. Jihadhari na watu wenye kufisha ndoto za maisha yako. Hata kula nao na kusalimiana nao, usisalimiane nao wala usikae vikao nao, kwa sababu watakurudisha nyuma tu. Jamani, amina. Vile mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aisee, mimi daima huwa sikubali kushindwa. Sikubali kushindwa. Kwa nini? Biblia inasema Yesu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wa dunia hii. Halafu yeye mwenyewe akasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa kama anaishi ndani yangu ameushinda ulimwengu, sio na mimi naushinda ulimwengu? Kama aliye ndani yangu tayari yeye ameshinda, sio na mimi lazima niwe mshindi? Biblia inasema katika yeye tunashinda zaidi ya kushinda. Jamani, haleluya. Sasa vile mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona sasa nafsini mwangu sasa hivi nina biashara ya kuuza usipa, lakini nahama kwenye usipa naenda kufungua duka la jumla. Yaani kutoka usipa kwenda kwenye duka, na ndivyo itakavyotokea. Lakini ukisema mimi nakufa na usipa, utakufa na usipa hivyo hivyo. Unapata tu ya
Amen.
Yaani umekwisha kufunga mlango, alafu unataka sisi tuufungue, itawezekana? Umeifunga na makufuli tena mazito ya shaba, alafu unataka tufungue sisi? Ufunguo unao wewe. Ufunguo hilo kufuli uliofunga unao mwenyewe. Mwenye kufungua ufunguo huo na kufuli hilo ni wewe. Chukua ufunguo, fungua kufuli, mambo yaendelee vizuri. Hata maombi yanakwenda mahali pake. So tunakwenda wakati mwingine mnatutabisha tu wachungaji. Na shangaa unaomba mpaka majasho yanakutoka, lakini kumbe wewe mwenyewe umeshajifungia. Nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini? Unaona ushindi au unaona kushindwa? Unaona uzima au unaona mauti? Sasa kama unataka tukuombee mwenyewe unakiri kwamba mimi ni wakufa. Saa yoyote, dakika yoyote mimi ni wakufa. Alafu natutabisha tu, niombee.
Umeshasema